Marko sura ya 12 mstari wa 28 mpaka wa 31. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, umpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Ufunuo sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili ya kwamba wayachukia matendo ya Nikolai ambayo na mimi ninayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante Mfalme, kwa kuwa Bwana unatuhitaji sana sana tushinde, na zaidi ya kushinda, kwa kuwa Bwana kuna ahadi ya kutupa kula matunda katika bustani mti wa bustani yako. Ninakushukuru kwa kuwa Bwana unasema nasi mchana huu juu ya amri iliyo kuu kuliko zote, na amri hiyo Bwana Mungu ndio amri iliyoshinda torati yote na manabii. Ninaomba sema nasi Mungu Baba kutukaribisha katika kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani yako Mungu. Sema na watumishi wako hawa ambao Bwana Mungu neno lako lililo roho na uzima Baba Mungu likaandikwe mioyoni mwao, ili katika hayo Baba Mungu tupate njaa na kiu ya haki ya kushiriki yale matunda ya mti wa uzima wa milele. Sema nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Bwana asifiwe. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Andika. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Neno la Mungu linasema kwamba wapo watu waliokuwa wakisema na Bwana Yesu, wakishindana naye, na mambo aliyokuwa akiwaambia yana upeo mkubwa kwa kuwa ni maneno yenye nguvu. Bwana Yesu ameulizwa, ni amri ipi katika amri zote? Twambie Bwana Yesu. Yeye amesema kwamba amri ya kwanza ni kuwa mpende Bwana Mungu wako. Sikia Israeli, kwanza Mungu wetu ni Mungu mmoja. Sikia Israeli, Mungu wetu ni Mungu mmoja. Maana wako iko miungu mingi. Maana hapa anasema sikia Israeli, sikia Israeli, Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote, nguvu zako zote na akili zako zote. Bwana asifiwe. Aha. Sasa kwanza, jambo la muhimu ni kujua ni Mungu yupi huyu Mungu tunayetakiwa tumpende kwa moyo wote, kwa akili zote, kwa nguvu zote na kwa roho yote. Lazima umjue huyo Mungu ili upate kujua unampendaje. Sharti umjue ni Mungu yupi huyo. Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ninasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu na ule mstari wa 27 kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Basi mstari wa 27.
Unasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana asifiwe. Somo letu linasema umeuacha upendo wako wa kwanza, lakini upendo wa kwanza wenyewe umeambatana na amri iliyo kuu kuliko zote. Amri yenyewe inasema mpende Bwana Mungu wako, kwa kuwa huyo Bwana ni Mungu mmoja. Miungu mingine itakuwa miungu, lakini haitwi Bwana. Bwana asifiwe. Na huyo ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza akasema kwamba neno la Mungu linatuambia nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, roho yake ilikuwa juu ya vilindi vya maji, naye akasema na iwe nuru. Na neno la Mungu linatupa mwanga wa kujua Mungu wa kweli aliye wa pekee, na Mungu huyo anasema katika amri zote umpende yeye kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana asifiwe. Kwa uweza wa Mungu, mimi nilidhani kwamba tuambiwe muogope sana Mungu. Bwana asifiwe. Mnyenyekee Mungu ukimsikia. Ogopa, tii, tena kimbia ukimwona mbele ya uso wake, maana huyu ni Mungu mkuu sana, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na mambo alikuwa akitamka Mungu yanafanyika, akitamka yanafanyika. Huyo tii tena muogope. Amri iliyo kuu tunaambia huyo Mungu umfanyeje? Umpende. Bwana asifiwe. Umpende. Lakini unampendaje? Unampenda katika upeo gani? Maana neno la Mungu linatuambia katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Mungu alifanyaje? Aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anayesema na sisi kwa habari ya kumpenda Mungu kama amri ya kwanza, anasema kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote. Bwana asifiwe. Na ya pili anasema mpende jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Mungu alipoumba yule mtu, alipomuumba yule Adamu, Adamu alikuwa ameumbwa kutoka katika udongo. Na Mungu alipopulizia pumzi ya uhai ndani ya Adamu, Adamu akawa, yule mtu akawa nafsi hai. Na Mungu anatuamuru kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako. Neema hii ya upendo wa Mungu ilikuja kwenye ile pumzi aliyopumua, akampulizia ule mtu wa kwanza, ameweka na upendo wake wote. Mungu ameweka upendo wake wote, maana Mungu anapotupenda sisi kiasi cha kumtoa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu alitupenda kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, kwa akili yake yote, kwa nguvu zake zote. Na Mungu anataka kukupa yeye na mimi amri ya kwanza kwamba tumpende katika sura hiyo. Sasa unampendaje Mungu kwa sura hiyo ikiwa humfahamu kwamba huyu Mungu ni Mungu yupi? Si ni Mungu aliumba mwanadamu, aliumba mbingu na nchi. Lakini Mungu unayepaswa kumpenda ni sharti ujue kwamba katika Mwanzo 1:27 amekuumba wewe kwa sura yake na kwa mfano wake. Bwana asifiwe. Kama Mungu kakuumba wewe kwa sura yake na kwa mfano wake, na nafsi yako ina uhai katika Mungu, basi upendo wa Mungu ulio katika moyo wake wote, akili yake yote, roho yake yote na nguvu zake zote kaziweka kwako. Sasa mbona umeuacha upendo wako wa kwanza? Bwana asifiwe. Mungu anataka ufahamu leo kwamba upendo wa kwanza anaotaka auone ndani yako, ikiwa umeuacha. Ufunuo unasemaje? Ikiwa umeuacha upendo wako wa kwanza, umeanguka. Wewe umeanguka, umetenda dhambi, inabidi utubu. Maana usipotubu itakiondoa kinara chako. Sasa Mungu anasema ikiwa ule upendo unaonipenda mimi Mungu, nikiangalia moyo wako siuoni wote ukinipenda. Naona sehemu, nikiangalia akili yako naona si zote zinazonipenda. Naona sehemu, nikiangalia roho yako naona si yote inayonipenda. Na nikiangalia nafsi yako, nikiangalia naona wewe una shida, ni dhambi, ni kosa. Angalia ukatubu.
Bwana asifiwe. Angalia ukatubu. Sasa kwa sababu upendo wa Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu kwetu sisi, upendo wa Mungu maadamu kwetu sisi ni amri, na ni amri iliyokuu. Sisi ni matokeo ya upendo wa Mungu kwa ulimwengu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, Bwana Yesu mahali fulani anasema Torati yote na manabii imefungwa kwenye hizi amri mbili. Bwana asifiwe. Mungu anapoona upendo wako wa kwanza umepungua, anaona umeanguka, na kwa kuwa umeanguka anataka utubu. Kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 3 unasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako. Bwana asifiwe. Ninataka niwaambie siri ya uponyaji wa kweli katika Mungu. Yenyewe inaanza na uponyaji wa roho. Inaanza na uponyaji ambao Mungu anaulewa Mungu. Asili na msingi wake ni toba ya kweli ambayo inatokana na upendo ambao Mungu anauona kwako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, na anaona vile unavyoipenda nafsi yako na vile unavyompenda jirani yako. Bwana asifiwe. Ninafikiri mbona jamani, nani mwenye shida, wenye magonjwa njoo hapa. Yule mtu kama anajisikia udhaifu, aje hapa nikuombee, aje hapa nikuombee, kwa sababu wewe unaonekana unaumwa. Unaonekana mwingine ana kichomi kinatoka hapa kinaingia huko, mwingine anaonekana kichwa leo hakulala, mwingine ana mguu unafanyaje, inaonekana unataka uponyaji. Mungu kaniambia unakuja kupona, lakini unapona nini? Unapona kitu gani? Kwa sababu uponyaji wa kweli Mungu kauandika katika Zaburi 103 mstari wa 3. Lazima uponyaji wa kweli utoke katika msamaha wa dhambi. Ukitoka katika msamaha wa dhambi, Mungu anaona nguvu zako zote zimemwelekea yeye, roho yako yote imemwelekea yeye, akili yako yote imemwelekea yeye, na nafsi yako iko kwa jirani yako kama vile ulivyo wewe. Mungu anaposema umpende yeye kwa vigezo vyote hivi, kwa nini Mungu anataka sana tumpende namna hiyo? Bwana asifiwe. Unajua, maadamu Mungu kaweka uungu wake ndani yako, jitizame wewe na nafsi yako. Jamani, mwanadamu kwa asili ni mtu anayetaka kupendwa. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua kwamba mwanadamu kwa asili ni mtu anayetaka kupendwa, wewe kutana na rafiki yako tu hapa, amekuja kwenye ibada, amekuja jamani, baba ninyesha leo ulivyopendeza. Jamani, tazama moyo wake jinsi anavyofurahia. Anafurahi kwa sababu anaona kwamba alivyoonekana muonekano wake unapendeza. Kwa hiyo kwanza kutoka pale, baada ya kumwambia utakuta alipotoka nyumbani ni vingine, na baada ya neno lile anaonekana vingine. Kwa nini? Kwa sababu anajiangalia mbele, anasema kumbe leo kweli nimetoka, leo kweli nimetoka. Kwa nini? Kwa sababu asili ya nafsi ya mwanadamu ambayo imewekwa na Mungu mwenyewe ni kupendwa. Mwanadamu anataka kupendwa, na Mungu baada ya kuweka nafsi yake ndani yako, umekuwa nafsi yake kwa ajili ya pumzi yake, anataka kile anachokisikia yeye na wewe ukisikie hicho kile unachokisikia wewe, na Mungu asikie hivyo hivyo, asikie kwamba unampenda. Lakini vigezo vya Mungu kwamba unampenda, Bwana asifiwe, viko katika roho, viko katika moyo, viko katika akili, viko katika nguvu. Jamani, usifikiri mimi ukikaa vizuri, ukivaa vizuri, nikikwambia hey, unapendeza, naweza nikakusifu kwa unafiki tu. Moyo wangu hauko katika hilo ninalosema, roho yangu haiko katika hilo ninalosema, akili yangu haipo kwenye kile ninalosema, wala nafsi yangu. Ila nimesema kile kukufurahisha, na utaendelea kufurahi kwa sababu huwezi kuona kilichomo ndani yangu.
Nimesema hivi kutoka katika roho gani? Mungu anataka ukisema Bwana Yesu nimeokoka na mpenda Yesu, anataka aone moyo wako wote mweupe umempenda, roho yako yote nyeupe imempenda, nguvu zako zote zimempenda, na akili yako yote imemwelekea yeye. Hapo sasa Mungu ndipo afanyeje? Akuone kwamba wewe ni mtakatifu, nimekuumba kwa mfano wangu, na kwamba huna madoa, na kwamba sasa ikiwa kwa ajili ya mwili huu wa udongo kuna udhaifu wa aina yote, njoo sasa nikuponye. Kwa nini? Kwa sababu wewe umetakasika, ni msafi, na ndio sababu leo nataka nikuombee utubu, ili ukitubu katika roho yako yote, nguvu zako zote, akili zako zote na nafsi yako, Mungu aiponye roho yako ili aponye mwili wako na kila kitu kilichotoka kwa adui, kilichokuja kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu adui anakuja kwako, akiangalia moyo anaona sio wote unaompenda Mungu. Akiangalia roho yako anaona sio yote inampenda Mungu. Akiangalia akili yako na nguvu zako haoni kwamba unampenda Mungu katika 100%. Sasa Bwana Yesu anasema nataka uchunguze, uone ni wapi ulikoanguka, uone ni wapi ulikoanguka ukatubu, ili sasa unapotubu, unapokuja mbele za Mungu kwa toba, na Mungu akikusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Bwana asifiwe. Mungu anataka hilo, anataka uponyaji wa kweli kutoka katika nafsi, kutoka katika roho, kutoka katika nguvu na akili. Akishakuona hayo, Mungu sasa ndipo aone kwamba amri iliyo kuu umeishika, mtu uliyeumbwa kwa mfano wake, na kwamba ukisema ninampenda jirani yangu, umpende kweli. Si aliulizwa Bwana Yesu, hivi jirani yangu ni nani? Anachojua nini? Sikaanza kutoka huko, kafika yeye kaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Walipoanguka mikononi mwa wanyang'anyi wakafanya walichofanya. Kuhani ikapita, ambaye anasema mimi mtumishi wa Mungu, ninampenda Mungu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa akili zangu zote, kumbe mnafiki. Kwa nini? Kwa sababu ile amri hakuikamilisha, maana kaona msamaria yule yule anaanguka mikononi mwa wanyang'anyi, hakutaka kumsaidia. Na Mlawi hivyo hivyo. Sasa Mungu ana nini na wewe asubuhi, mchana wa leo? Anataka kusema nini ili akuponye, ili kwamba wewe uwe na upendo wa kweli kwa Mungu, ili upate uponyaji wa kweli kutoka kwa Mungu. Mungu anakusudi jema na ibada ya leo, anataka kuona watu tunafanya upya katika toba ya kweli, anataka kuona watu tunafanya upya katika nafsi zetu. Bwana asifiwe. Kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 8 na wa 9. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 8 na wa 9. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema hivi, baada ya maneno fulani hapo Bwana Yesu aliyosema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Bwana asifiwe. Mungu unaweza ukamuona kama ni kitu cha kufikirika, lakini Mungu ni halisi ndani yako kwanza. Bwana asifiwe. Usitafute kumuona Mungu kwa sura yoyote ya nje ili upone uwe salama. Mungu ni halisi ndani yako kwanza. Bwana Yesu ameulizwa na wanafunzi, mmoja anamwambia tuonyeshe Baba, yatutosha. Bwana Yesu anamwambia, mbona mimi sikuelewi Filipo, siku zote mimi niko pamoja na nyinyi, hivi wewe usinijue? Wewe usinijue? Aliye Filipo alikuwa anamuona mwalimu, alikuwa anamuona rabi, alikuwa anamuona mchungaji mwema, kama na wewe unavyoniona mimi hivi nilivyo na mimi ninavyokuona wewe. Lakini Bwana Yesu alitaka jicho lingine lione, lifunguliwe kwa Filipo, ili badala ya kuona kwamba huyu ni Yesu aone nini? Amuone Mungu. Sasa Mungu unamuonaje kwa mtu kama mimi?
Unamuonaje kwako wewe? Ingekuwa kama hivi Mungu ingeitwa Mungu. Kwa sababu sasa hata sisi wenyewe tunatofautiana. Wako wanawake, wako wanaume, wako wafupi, wako warefu, wako weusi, wako weupe, wako wanjano, wako. Sasa hii Mungu aina gani Mungu hii? Mungu ana kitu kilichofanana, sura moja, rangi moja, kimo kimoja na aina moja ya tabia ambayo kaweka ndani yake. Anauliza, utuonyeshe Baba yatutosha. Hivi kumbe bado ni vipofu, hamjaona, hamjajua maana halisi ya Mungu. Mungu ukitaka kumuona hivi ulivyo, utamuona ndani yako kwanza. Bwana Yesu anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa nini? Kwa sababu Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba. Mbona hatuelewi? Wewe ndani ya Baba unakaa kaaje? Mbona tunakuona unatembea Baba yuko ndani yako? Mambo haya yanafanyika halisi unapompenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote, kwa sababu ni vitu vyote alivyovitaja Mungu kavitaja Mungu ndani yako, haviko nje. Bwana asifiwe. Mungu anaposema mpende Mungu kwa roho yako yote, akili zako zote, nguvu zako zote, na moyo wako wote, anasema yako wewe, yako wewe ni vyako wewe. Lakini hivyo mjina Mungu umpende huyo. Ukishakumpenda kwa kiwango hivyo, basi atakusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote. Bwana asifiwe. Uko uponyaji ambao mimi kwa sehemu Mungu anisamehe. Kwa sababu gani? Uko uponyaji, watu wanapata uponyaji madhabahuni, lakini unakuwa uponyaji wa muda kabisa. Anapokea uponyaji, lakini baadaye ile tatizo linamrudia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakujafunguka akamweka Mungu aliyemwamini akamponya kwa roho yake yote, akili zake zote, moyo wake wote na kila kitu. Bwana asifiwe. Akaenda pale kwa Mungu anayeponya tu, Mungu anayeponya tu, ili akishakumponya basi ndo awe Mungu. Sasa akashikashika ule uponyaji, inategemea sasa kaushika na sura gani. Sasa kama kaushika kwa sababu ya kunywa maji, kaushika kwa sababu ya kulamba chumvi, kaushika sababu ya kitambaa, sasa si kabaki huko kafungia Mungu katika eneo moja. Nguvu ziko wapi? Akili yako umeweka wapi? Moyo wako umeweka wapi? Roho umeweka wapi? Mungu anataka kitu cha tofauti. Na leo Mungu anasema kwamba huo upendo wa kwanza, huo upendo wa kwanza uliouacha, umefanya dhambi, umetenda dhambi. Kwa sababu neno la Mungu linasema, Daudi akasemaje? Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ndani ya moyo wangu kumejaa neno la Mungu, na neno lililojaa moyoni mwako linakufanya usitende dhambi, linakuzuia usitende dhambi. Na je, hiyo dhambi ambayo inafukuzwa na neno la Mungu ndiyo maisha yako? Kama moyoni mwako umeliweka neno la Mungu ni sawa, limejaa, mbona kiujazacho moyo ndicho kimtokacho? Hawa wanaoshika maneno ya Mungu wamejaa Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, lakini ndo hao wenye umbea, wenye manung'uniko, wenye uongo. Sasa ukisema uongo, maana yake ukiwa mbea, ukiwa na manung'uniko, ukianza kuhukumu watu, maana yake wewe hujaweka neno la Mungu ndani yako ili usitende dhambi. Umeweka tu neno la Mungu ndani yako, lakini kwa maneno yako unatenda dhambi. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, ili hili neno linizuie nisikutende dhambi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linalokuzuia usitende dhambi limejaa upendo wa Mungu. Paulo anasemaje? Nikitoa mali zangu zote niwape maskini, kama sina upendo si kitu mimi. Nikitoa mwili wangu uungue, kama sina upendo si kitu. Nifanye kila kitu chochote, kama sina upendo ni shamba ijana upate mao, sina kitu. Kwa nini? Kwa sababu upendo huvumilia yote, huamini yote, haukosi kwa adabu, upendo huo utakabali, upendo haujivuni. Akazungumza hayo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Anasema sifa ya upendo, huo ndio upendo wa Mungu ambao umejaa kila kitu. Upendo wa Mungu ndani yako, kama Umepungua hayo, unatakaje kuponywa kabla hujatubu ukasamehewa hayo maovu? Na akasema Mungu kwamba katika hili, ikiwa umepungua hapo, kuna uovu unaotakiwa toba ili usamehewe. Ukisha kusamehewa, mimi sasa nikuponye magonjwa yako. Tunapata matatizo ya afya kwa sababu ndani ya mioyo, ndani ya akili, ndani ya nguvu zako na ndani ya roho yako na nafsi yako kumejaa mapungufu mengi ambayo Mungu akitazama anaona kwamba upendo ulionao ni upendo si ule wa kwanza, na upendo wako wa kwanza unatakiwa urudi leo ili upokee uponyaji, uponyaji wa mwili, roho na nafsi yako, kama ambavyo Mungu anahitaji leo hivi tupate kuona. Asubuhi mimi namshukuru Mungu, Mungu amesema na sisi juu ya kukaa ndani ya safina. Bwana asifiwe. Hapa maneno ya Mungu msione hivi, tutahubiri, lakini wako watu maneno yanageuka yanatokea huko, anabaki yule yule. Kesho anageuka anatokea huko, anabaki yule yule. Kesho anageuka anatokea. Sasa anasema Mungu anasema siku ile safina ilipokuwa imefungwa, aliyefunga mlango na Mungu akasema hakuficha. Aliyefunga mlango wa safina ni Mungu mwenyewe. Hakumwambia Nuhu afunge kwa sababu anajua huruma ya Nuhu kwa ndugu zake, na hata ingekuwa na huruma angejiangamiza na yeye. Kwa nini? Kwa sababu kasafina kale ni kadogo, kalishajaa nyoka, mbwa, nguruwe, kila aina ya wanyama, sio mle. Na yeye kakaa na mkewe na wanawe na wake zao na vyakula vyao vya kuwatosha kwenye siku zile, kakaa mle. Yeye umefungua kwa sababu jamani, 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 walikuja kuja ile safina. Sasa ya Mungu ndiye kwa salama tena. Mungu akaona wewe mwenyewe. Hapa wewe mwenyewe kwa sababu huyu mimi najua kelele tunapiga wapi? Yule mle alikuwa karibu karibu wale wa nyumba zake, kaka zake, wadogo zake, nini na nini. Hakuambiwa kama ameingia mle. Wameingia. Sasa ni watu waliolala. Leo sisi mimi nikwambie, mimi huko mna wanangu, mna wajukuu zangu kwa namna gani? Hivi ikawa mimi nikaambiwa tengeneza safina, siku inaondoka safina, mimi nifanyeje? Baba wewe baba, ndio baba, baba, mimi nafanyaje? Sitatakiwa nifungue. Sasa nikifungua Mungu utaitazama hiyo safina. Mimi nafunga mwenyewe. Mimi nafunga mwenyewe kwa sababu nafunga mwenyewe. Anafunga kwa sababu muda mbona unatosha sana wa kusikia na kubadilika. Muda unatosha kwa haya tunasikia ubadilike na kubadilika. Mtumishi wa Mungu asubuhi amenifurahisha kweli kweli, anasema kwamba toba ya kweli inapatana na imani ya kweli. Imani ya kweli inapatana na badiliko la kweli. Bwana asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya fundisho la asubuhi. Na wengine hakufika kwenye fundisho. Mungu anasema rafiki wa imani ya kweli ni badiliko la kweli. Kama unasema namwamini Mungu lakini hubadiliki, namwamini Mungu hubadiliki, sasa imani yako iko wapi? Sasa tunafanya kazi ya kuimba, tunafanya kazi ya kuimba. Sasa unaimba mpaka lini? Usitake mtu aimbe. Ndivyo alivyoimba huyu nani. Nimegundua jambo. Walikuwa wanaoa na kuolewa, walikuwa wakila wakifanyaje? Sasa anasema walikuwa wanapanda na kujenga. Kuna nini pale? Anasema walikuwa wanapanda na kujenga. Nimerudi katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Mungu amesema nimekuweka kuwa manabii wa kimataifa na mataifa, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Alafu ufanyeje? Upande na kujenga. Soma mstari wa 10 wa Yeremia sura ya kwanza, sema ili baada ya kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, upande na kujenga. Hapo katika hiyo Injili ya Luka tuliisoma asubuhi kwenye Bible study, watu walikuwa wakipanda na kujenga. Nataka nikwambie hii mchana wa leo. Nataka nikwambie kwamba neno la Mungu ni mbegu isiyoharibika. Bwana asifiwe. Daka itakusaidia. Neno la Mungu ni mbegu isiyoharibika. Hii utaipata kutoka katika kitabu cha kwanza cha Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 wasema hamkuzaliwa na mbegu iharibikayo, bali ni mbegu isiyoharibika inayodumu hata milele, ambayo mbegu hiyo nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni mbegu, kama ambavyo Yeremia anasema ukishakubomoa, kuharibu na kuangamiza. Ninaamini kwamba kwa neno hili la ujumbe.
Mchana wa leo unabomoa kitu ndani yako, unabomoa kitu ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako, ndani ya roho yako, ndani ya nguvu zako na ndani ya nafsi yako. Kuna vitu vinabomolewa ukiwa hata wewe sasa vibomolewa. Ukisha kubomolewa vitu hivyo, neno la Mungu lifanyike mbegu, ipandwe katika moyo wako, katika akili yako, katika nguvu zako na roho yako na nafsi yako, ili uweze kukujenga, upate kukua na kuongezeka, upate kuongezeka ili uonekane kuwa nuru katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anatupenda jamani, msione hivi. Mungu anatupenda na siku anataka Mungu aliona darasa hili likiwa linafurahia mbinguni, likiwa linafurahia sana jamani, tulipokuwa kule jua lilikuwa linawaka. Jamani, tulikuwa tunakaa kanisani, wakati mwingine sisi tunachoka, mchungaji anahubiri, mara tunakaa usingizi, mpaka mchungaji anasema wengine wazee wazima, tulisema na mchungaji wa kina nani? Kwa nini tunasema imekuwa ni gani? Kumbe wale walikuwa wanatutengeneza tupate kukua na kuongezeka ili tupate kuwa nuru katika ulimwengu huu. Na leo tunafurahi mbele tunafurahi, tunamwambia Mungu. Hili jambo litakalofanyika Mungu akatuhakikisha kwamba halina mwisho, mtafurahi hivyo. Hivi pale pale kuna manung'uniko tena pale? Hakuna manung'uniko, hakuna tatizo, hakuna chuki, hakuna kuchoka, hakuna nini. Haya yote Mungu leo anasema na sisi tupate kwa nini? Tupate kutubu, tupate kutubu. Ili ukisha kutubu toba ya kweli kwa ajili ya hili neno, mwambie Mungu, nirudishie upendo wangu wa kwanza wa kukupenda wewe. Mbona nimekupenda lakini najiona kabisa niko nusu nusu mimi. Ninapokupenda mimi kitu gani kilichopungua? Naona nimeanguka mimi. Kwa nini? Kwa sababu sijakupenda wewe kwa moyo wangu wote, kwa akili yangu yote, kwa nguvu zangu zote, kwa roho yangu yote. Jirani yangu nikitizama tizama, ninafikiria wale ninaokaa nao karibu kule Manguro, kumbe wale sio majirani zangu wale. Wale ni watu tu nimekutana nao. Kwa sababu mpaka awe jirani yako si akutane na shida, akutane na shida na aone moyo wako, aone roho yako, aone akili yako, aone nafsi yako. Inasema nini juu ya shida ile ya yule mtu? Na ile shida inafanyaje? Ili ukishakumsaidia Mungu aone upendo wake alioweka ndani yako, akupumzia pumzi ya uzima wake, aone kweli sasa wewe kwa kweli nimeona, maana nimeona. Hakutaka kuuliza uliza kwamba ukatokea wapi jamani? Mtu kama siku moja bwana nimeona kwenye mtandao, nimekutoka kidogo nje. Kwenye mkutano hii, mlete, mlete, mlete. Msimzuie, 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 mlete, njoo, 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 njoo. Njoo, unasemaje mama? Mimi nimezungumza. Nakwambia wapi mtoe kule watu wote wasimsikilize, msisikilize sisi, kwa kusikilize mtoa, mtoa, mtoa. Jirani yako pale ni nani? Jirani yako Msamaria kuhani au mwana wa Lawi? Mwanamke kapita kasema naogopa ushahidi tu. Alompiga huyu siku. Maana ukisema mtu kapigwa, polisi wanashika shika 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 na nini na nini. Zamani zetu tunaambiwa polisi nini mtu kama kauawa, wale majambazi walikuwa na tabia mbaya zamani. Wanasema polisi kama vile ukiona mtu amemuua majambazi wanamtoboa macho, kwa sababu mle kwenye macho kuna mitambo ya polisi. Wakimulika yule hata kama kafa watakuona. Kama watu ujuzi, Mungu kama watu ujuzi, wewe umemuua yule kafa, ukapona habari zake, macho yake akiwa salama, wanamfungua yule. Wakikumfungua wanapiga picha wanakuwa. Wanaondoka, wamepoteza ushahidi. Hivi mnapoteza ushahidi makuhani, wana Walawi mnapoteza ushahidi. Kwa nini? Kwa sababu mmeokoka kwenye mbinguni bana. Sasa nataka shauri yake mwenyewe. Mimi nafsi yangu na mbinguni, mimi na shauri yake mwenyewe. Mwana Walawi wewe umeokoka, kuhani wewe. Wasamaria watakutangulia. Watatangulia mbinguni, waseme tulisaidiana sisi. Mimi nakwambia ufunuo uliopata. Jamani tunafunga siku 14. Twendeni kule. Kule wala sisi wale hawataki wokovu wale. Wale hawataki kubatizwa maji mengi, hawataki Roho Mtakatifu, hawataki. Wewe unafikiri utaokolewa na ubatizo wa maji mengi na Roho Mtakatifu? Wenzako wana matendo. Sasa Paulo, Yohana na Yakobo, wewe unasema na imani, lakini wewe ana matendo. Wewe una imani, umeokoka, umetubu dhambi, umebatizwa kwa maji mengi, umejazwa Roho Mtakatifu. Sawa. Yule ana matendo, hakujazwa Roho Mtakatifu. Katoka alikotoka akaona huyu mtu jamani anakaribia kufa, nikipita hapo msipokusaidia huyu, Anaweza akafa hata kama simjui, hata kama simjui nini, lakini ni mtu mwenzangu. Mungu katuumba kwa mfano wetu, kapata ufahamu mwingine huyo, sio ubatizo wa maji mengi wala sio wa Roho Mtakatifu wala sio kapata akili tu kwamba huyu ni mtu kama mimi, kamhurumia, kamhurumia. Sasa Bwana Yesu anasema moja katika amri iliyo kuu ni kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Wewe unafanyaje? Hivi hakuna dhambi tunayoifanya hapa kila siku, kwamba kuna ubinafsi mwingi kabisa katika maisha yako, kuna ubinafsi mwingi katika mambo yako unayofanya, na hivyo ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa. Mambo mengi unayafanya, mimi siwezi kuambia kila kitu, lakini wewe shahidi wa nafsi yako, unajipenda wewe, ndio maana hutaki kufanya mambo ya Mungu. Kuja kwenye ibada hutaki, una mambo yako. Kuja kwenye hivi, hutaki kuja kufanya kazi ya Mungu, hutaki, una mambo yako. Sasa Mungu anasema upendo huo unaojipenda wewe, tanguliza jirani yako kama nafsi yako. Nafsi yako mbona umeipenda kuliko jirani yako? Umekosa, umeanguka, katubu, isije kaondoa kinara chako. Bwana asifiwe. Tumalizie hapo, tuje mbele tutubu, nikuombee msamaha, nikuombee rehema mbele za Mungu ili Mungu akusamehe. Maana ukisema huna dhambi, wewe ni Mungu kama yeye alivyo. Maana anasema yule ni mwongo na ni baba wa huo, na nikisema kwamba wewe huna dhambi, basi utakuwa unakuwa mwongo kama yeye. Sasa dhambi yenyewe ni nini leo? Dhambi yenyewe ya leo ambayo unakwenda kuitubu ili Mungu akusamehe, akurehemu ili upone, ni dhambi ya kuacha upendo wako wa kwanza, ili Mungu akusamehe maovu yako yote, aanze upya na wewe, neno lake lifanyike mbegu iliyo hai inayodumu hata milele, alisema Petro katika sura ya kwanza mstari wa 23, kwamba mbegu hiyo inapokaa ndani yako ikuwe na kuongezeka, na kwamba maadamu hiyo mbegu inakuwa na kuongezeka, imepandwa humo ndani yako, utajengwa kwa upya. Na kama ni jengo, basi msingi wake ni fundisho hili, na jiwe kuu la pembeni ni Bwana Yesu mwenyewe. Na Bwana Yesu mwenyewe kama ni jengo ambalo kaweka msingi na yeye ndio jiwe kuu la pembeni, basi atakujenga upya akiwa amekusamehe kwa upya na kukujenga kwa upya. Tusimame. Bwana asifiwe. Mungu ana mengi ya kusema, tusimame. Bwana asifiwe. Wewe sasa umesikia hili neno na umesikia, na kwa hakika ndani ya moyo wako unasikia toba na unasikia kwa hakika unatakiwa kubadilika. Imani yako ya kweli basi ifanane na mabadiliko ya kweli. Njoo hapa mbele tumuombe Mungu pamoja na mimi, tumwambie Mungu,
Yesu, mimi siwezi,
mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu,
mimi siwezi
jambo lolote
angalia Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe.
Amen. Nyosha mikono yako iko juu sasa, uko mbele za Mungu, na Mungu mwaminifu ameona moyo wako, ameona akili yako, ameona roho yako, ameona nguvu zako, na ameona nafsi yako iliyosikia neno lake. Na Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, na sharti afanye, kwa kuwa yeye ni Mungu. Na wewe una sharti moja tu la kumaanisha kile unachokisema na kukiamini kwa moyo wako wote, akili zako zote, nguvu zako zote na roho yako yote, ili upendo wako kwa Mungu ukupe msamaha wa maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote ya kimwili na kiroho. Maana Mungu kwa uaminifu wako amekuleta hapa ili apate kuthibitisha neno lake, nalo ni roho tena ni uzima. Na uzima wenyewe Mungu amesema unapomwona yeye umeona uzima, na kwa jinsi hiyo uzima huo ukupe uponyaji, amani na furaha, maadamu umekuja na umesikia neno lako. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakusihi Bwana, nifanye upya moyo wangu, nimegundua ndani yangu nimepungua, ninahitaji Ukamilifu, utoshelevu kutoka kwako. Ee Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Nimeuacha upendo wangu wa kwanza. Ninaomba Yesu usiniondolee kinara changu cha furaha, kinara changu cha afya, kinara changu cha mafanikio, kinara changu cha upendo wangu kwako. Ee Yesu, ninakuja kwako, niponye Bwana, niponye Bwana Yesu. Ninahitaji kuanza upya, neno lako lipandwe ndani yangu na kunijenga upya, niweze kuwa jengo ambalo msingi ni neno lako, jiwe kuu la pembeni ni wewe Yesu. Bwana Yesu, asante. Endelea kuomba na kukuwekea mkono, endelea kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, ninamkabidhi mikononi mwako Mungu, naomba Bwana, angalia moyo wake, nafsi na roho yake. Baba, angalia nguvu zake, hebu angalia na akili zake, fanya upya Bwana, neno lako likapandwe ndani yake lipate kujenga upya, ili Baba aweze kukutumikia katika upya wa roho. Baba yangu na Mungu wangu, asante. Ninaomba rehema kwa kijana huyu, ninakusihi Bwana Mungu amekuja mbele zako, nawe ni mwaminifu, umesema kila ajaye kwako hutamtupa. Ninaomba Bwana mwangalie mwenyewe, ili ya kwamba kila ambalo Baba Mungu liko kinyume na mapenzi yako ndani yake litakapo sasa kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Baba asante, Mungu nakushukuru kwa ajili ya kijana uliyemsogeza mbele zako, amekuja kwako Baba, nakushukuru maana amesema nakuja kwako, angalia Bwana, naomba angalia moyo wake, nafsi na roho yake, angalia akili zake, angalia Mungu nafsi yake, angalia nguvu zake, ili kwa Baba tunapoanza upya, Mungu anza upya pamoja na yeye, ponya kabisa, kwa kuwa Bwana umemsamehe maovu yake yote na uponye magonjwa yake yote ya kimwili na kiroho katika jina la Yesu. Asante, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kijana uliyemsogeza mbele zako. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa naamini wewe Bwana ni mwaminifu kwa neno lako, tena sawa sawa na vile ambavyo Baba umeahidi katika jina la Yesu. Baba asante, ninakushukuru kwa ajili ya kijana uliyemsogeza mbele zako. Mungu amekuja mwenyewe na amesema Baba, niko mbele zako, angalia Bwana, angalia moyo wake, angalia nafsi na roho yake, angalia Bwana ufahamu wake, maana anatamani kukupenda wewe Bwana Mungu kwa nguvu zake zote, roho yake yote, akili zake zote na moyo wake wote, na ampende jirani yake, akamjulishe jirani yake ni nani, julishe nafsi yake jinsi ilivyo na jinsi anavyoipenda. Libarikiwe jina lako Mfalme mkuu. Asante kwa ajili ya kijana huyu unamsogeza mbele zako Mungu, ninakushukuru nikiamini kabisa kwamba Baba una makusudi naye. Baba tazama Bwana, ndani yake kijana huyu anahitaji mwingi sana, hasa kwa habari ya afya yake. Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo, maana wewe wako katika Zaburi 103 mstari wa 3 unasema akusamehe maovu yako yote, akusamehe maovu yako yote, na kwamba Bwana msamaha ambao Baba Mungu anaupokea mahali hapa, umpe uponyaji, uzima, afya na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Damu yake Bwana Yesu Kristo na ingie sasa kuanzia utosi wa kichwa mpaka wa mguu, mshipa kwa mshipa, mfupa kwa mfupa, kiungo kwa kiungo, kiponya na kufungua kila kifungo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwana wa Mungu Baba, asante, ninakushukuru kwa upendo na uaminifu wako. Asante Baba kwa ajili ya binti huyu, namsogeza mbele zako, ninakushukuru Baba kwa ajili yake, ninaamini kabisa kwamba Bwana una makusudi naye. Baba, naomba angalia upendo wako ndani yake, ili Bwana kwa upendo huo Mungu mwenye nguvu, Baba fanya upya neno lako lipandwe na kukua na kuongezeka ndani yake kwa habari ya nguvu zake, roho yake, nafsi yake na akili zake. Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, tenda kwa upya, tenda kwa tofauti na vile ambavyo Baba Mungu ametazama katika macho ya damu na nyama. Baba Mungu mwenye nguvu, na kwa ulinzi wako na kwa amani yako, uponyaji wako katika jina la Yesu. Baba wa rehema, Mungu mwenye nguvu, asante. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya binti huyu namsogeza mbele zako, ninakushukuru kwa ajili yake, ninaamini kwamba Bwana una makusudi naye na makusudi yake Bwana ni kumrehemu na kumponya kabisa kwa neno lako Baba, naachilia uponyaji ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye damu yake Bwana Yesu Kristo. Baba, naipenye sasa kutoka mtoto kichwa mpaka mguu katika jina la Yesu. Baba, naomba uponyaji wako uthibitike, maana Bwana amesema naye mchana wa leo pokea sifa na utukufu. Baba, asante, ninakushukuru zaidi kwa ajili ya binti huyu na msogeza mbele zako. Mungu nakushukuru kwa kuwa naamini kabisa kwamba una makusudi naye. Baba, asante. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba uponyaji, naomba uponyaji, naomba uponyaji, naomba uponyaji. Ee Yesu, naomba niponye kabisa roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu na akili zangu. Ninakataa kila aina ya uongo wa shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, asante, nakushukuru kwa jina la Yesu. Naachia moto na Roho Mtakatifu kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nateketeza kila pando usilopanda Baba wa mbinguni, ninateketeza kwa moto, ninateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto, kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu, mshipa kwa mshipa, mfupa kwa mfupa, kiungo kwa kiungo, kila pando usilopanda Baba wa mbinguni nang'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui popote ulipojificha, umejificha kwenye ufahamu, umejificha katika kifua, umejificha katika tumbo. Toka! Nakushukuru kwa kijana huyu, namsogeza mbele zako Mungu, ninaamini kwa upendo wako na uaminifu wako Baba, hujamwacha na wala hutamwacha. Fanya upya ndani yake, fungua ufahamu wake, akujue Mungu wa kweli, Mungu wa pekee na Bwana Yesu Kristo aliyemtuma. Jaza hofu yako ndani yake, ili apate kujua makusudi yako na kwa Baba Mungu, hata katika nguvu za ujana wake Baba aweze kutamani kukutumikia wewe Mungu, maana vijana hawa umewapa nguvu, neno lako lijae ndani yake, ili anapokutumikia aongoze na neno lako, maana neno lako ni roho tena ni uzima. Libarikiwe jina lako Mfalme mkuu, katika jina la Yesu. Asante Mungu, nakushukuru kwa ajili ya binti huyu, namsogeza mbele zako. Ninaomba Bwana, ee Mungu mwenye nguvu, shughulika na maisha yake ya kimwili na kiroho, shughulika naye Bwana. Neno lako Mungu ambalo ni taa ya miguu yake na mwanga wa njia yake, ipate kumuongoza na kumuongeza na kumkuza na kumlinda na kumtetea. Mungu wangu na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu Kristo, naamini. Baba yangu na Mungu wangu, asante na kushukuru kwa ajili ya binti huyu, ninamsogeza mbele zako, ninakushukuru kwa kuamini hakika kwamba unajua jinsi alivyo Bwana, njaa na kiu yake kukuona wewe na kukutanguliza. Lakini Bwana, mazingira yoyote anayopitia yasiwe kikwazo, yasiwe sababu ya kukuacha wewe Bwana. Ninaamini kabisa umewekeza vipawa, karama na huduma ndani yake, basi huduma hiyo ipate kutumikia sasa, apate kutumikia katika wakati huu ambao bado kijana na nguvu zake, ili Bwana asije akakutana na siku mbaya ambazo tusema siku hizi sio nzuri tena kwangu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaachilia damu yako Yesu, ninaachilia damu yako Yesu ipate kumponya na kumtakasa kabisa mwili, roho na nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninakushukuru kwa upendo wako, nakushukuru, nimepokea kwa imani katika jina la Yesu. Nimepokea msamaha, nimepokea uponyaji, nimepokea uzima, nimepokea baraka. Mungu wangu na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kuwa Bwana, ninaamini hakika kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwa na bayana ya mambo yasiyoonekana. Yale yasiyoonekana Mungu yakadhihirike kwa watumishi wako na wajakazi wako ambao wamekuja mbele zako. Yale ambayo hayakufikirika Mungu yakadhihirike katika maisha yao. Baba yangu na Mungu wangu, ninawakabidhi mikononi mwako Mungu, naomba thibitisha neno lako, maana wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mbingu na nchi, asante na kushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninaamini kabisa liko jambo la tofauti ambalo Bwana litafanyika, na katika hili Baba naomba lithibitishe, maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Nami Bwana, kwa neema uliponitumia, ninaamini kabisa kuna eneo limepungua, jaza. Wewe ni Bwana uliye mkamilifu katika mambo yote, kwako hakuna kilichopungua, nami naamini kabisa Baba hutaacha palipopungua paendelee kubaki katika upungufu, bali Bwana utajaza na kipimo kile ambacho Baba Mungu ni cha kuongezeka kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili ya watu wako, ni katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Mungu Baba, katika jina la Yesu, hakika astahili hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako tulijue, tupe Roho wako Mtakatifu atupe kukupenda wewe Mungu kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote. Mungu mwenye nguvu, nafsi zetu jinsi tunavyojipenda, na tupende majirani zetu, wale ambao wanahitaji Kuona mkono wako Mungu, na wauone kupitia katika maisha yetu, watu wako ambao Baba umetusikilizisha neno lako mchana wa leo. Toka asubuhi Mungu umesema nasi kwa habari ya chombo cha muhimu mno ambacho Baba kitatuepusha na gharika inayoangamiza watu. Baba, wale watu waligharikishwa kwa maji, lakini Baba umesema ulimwengu wa sasa umeweka akiba kwa moto. Safina yetu ni nini? Safina yetu ni Roho yako Mtakatifu ambaye anatubatiza katika moto, ili Baba kupitia katika huo moto Baba asiwe mtu yoyote akiwa vuguvugu wala asiwe baridi miongoni mwetu, bali kila mtu na awe moto kwa ajili ya ule moto ambao Baba umeweka akiba ulimwengu huu, ili kwamba Baba huo moto wa Roho Mtakatifu kama vile wewe Baba moto ulao na moto unaoteketeza, Mungu uteketeze kila pale wasiokuwa Baba wa mbinguni ndani ya mioyo ya watu hawa, uteketeze uzembe, uteketeze udhaifu, uteketeze magonjwa, uteketeze kila aina ya upinzani na uasi ambao Bwana Mungu hawezi mapenzi yako, bali tutoke mahali hapa tukitoka katika upya wa uzima baada ya kusikia hilo neno lako Baba. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesimama katika nafasi yake kwa uaminifu Baba, katika jina la Yesu. Tazama watoto wamesimama kwenye zamu yao, wabariki. Waimbaji wote wamesimama kwenye zamu yao, wabariki. Baba, watumishi wako tuliosimama kwa neno lako Baba, tukumbuke. Ee Mungu wa Israeli, mikono iliyonyosha kukutolea sadaka, kukutolea zaka na kukutolea chagizo Baba Mungu kipekee kabisa. Asante Baba kwa ajili ya wanawake watumishi wa Kristo. Baba, ninaomba wakumbuke Ee Mungu, ibarikiwe jina lako Mfalme mkuu, Mungu mwenye uweza. Tazama Bwana, wiki hii tunaanza, Mungu, wengine tutakwenda katika kongamano la maombi. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba tutangulie ukatuonekanie huko Baba Mungu mwenye nguvu yako Baba, maandalizi mengine mengi mengi ya kazi yako mahali hapa Baba. Asante kwa ajili ya ujenzi, ukamilifu wa ujenzi wetu wa mahali watu ambao tutaufungua kipekee kabisa siku ya Jumapili ijayo. Naomba watumishi wako tuweze kuja hapa kwa furaha tukijua kwamba wewe Mungu ulianza kazi njema na sisi utaikamilisha na utaikamilisha na kazi zingine hata mwisho wa siku ya Kristo Yesu. Ibarikiwe jina lako, maana njaa na kiu yetu ni kuyaona hayo yakitimizwa katika kizazi hiki tunapokutumikia Mungu. Oh Baba, asante kwa ajili ya uponyaji wa mtumishi wako ndugu yetu Amini Manyisha. Baba, tunakushukuru maana ni mtumishi wako ambaye Bwana Mungu amekuwa akijitoa kwa ukamilifu na uaminifu sana mahali hapa, udhaifu ambao unaupitia Baba, tunatuma uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, mwamshe pale katika kitanda cha walio hawawezi, ili asimame akushangilie wewe Mungu, maana wewe ni Bwana uponyaye, kama ambavyo neno lako limesema katika Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Ibarikiwe jina lako, maana wewe uliangalia neno lako ili ulitimize. Hakika hayatakuwa ya bure haya maneno yako Mungu. Pokea sifa na utukufu. Wiki hii Baba, tunapoikabidhi mikononi mwako, naomba wabariki wanafunzi, wabariki vijana, wafanyakazi na wafanya biashara, wabariki e Bwana watumishi wako wanaoingia na kutoka mahali hapa. Tukuone wewe Bwana Mungu kwa ukuu wako, tukuone kwa uaminifu wako, tukuone kwa fadhili zako, tukuone kwa amani yako, tukuone kwa baraka zako Mungu, maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Ni katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo naomba tukushukuru, tuseme amen. Haleluya. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.